Hivi unafahamu kwamba migogoro ya kwenye mahusiano ina faida au conflict zina faida? Unafahamu conflict ya aina yoyote ina faida, ina faida, ingawa faida inaweza kuwa kidogo au mnaweza msizione kwa sababu ziko mbali, zimejificha, alafu mkaona picha kubwa ya athari, picha kubwa ya hatari, picha kubwa ya uharibifu, lakini mkasahau kuona kwamba kuna baadhi ya advantage ambavyo vinawezekana kuonekana kwenye mgogoro. Sasa ziko faida na pamoja na kuzielewa hizi faida, ni vizuri ufahamu picha kubwa au ufahamu migogoro hii kwenye picha kubwa. Sasa migogoro hii nimeizungumza kwa kina sana. Nimezungumza kuhusu mambo ya kufahamu unapokuwa kwenye mgogoro, nimezungumza kujua kuhusu dalili za kujua kama mgogoro wenu unawapeleka pabaya au ni hatari kwa mahusiano yenu. Nimezungumza kuhusu namna ya kusuluhisha migogoro. Nimezungumza kuhusu mambo mengi. Tafuta, yapo kwenye videos zilizoko humu humu YouTube. Na kama bado hujasubscribe, basi ukisubscribe unaweza ukaziona zote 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 na zitakusaidia sana. Faida 4 za migogoro kwenye mahusiano na ndoa. Faida 4 za migogoro kwenye mahusiano na ndoa. Faida 4, 4, 4, 4 advantages of conflicts in a relationship and marriage. Faida ya kwanza, migogoro inaibua sumu zilizojificha. Migogoro inaibua, ina expose sumu zilizojificha, yani maeneo toxic yaliyojificha. Kwenye mahusiano yetu kuna maeneo au kuna vitu ambavyo ni sumu, haviongeleki, haviguswigusi, tunaviogopa kwa sababu vitaleta shida, kwa hiyo vinasokomezwa chini, haviongelewi. Unakaa tu unajua kuna shida lakini hamuongei, imejificha tu sehemu. Kunapokuwa katika mgogoro ndio mtu anazungumza, kwanza wewe sio mwaminifu, kwanza wewe mama, wazazi wangu hawakupendi, kwanza wewe ndio maana wazazi wangu waliniambia wewe uko, kwanza wewe. Sasa zile kwanza wewe zinazoibuka, zile zinazoletwa na mgogoro, unakuja Mungu wangu, kumbe oho, kumbe wanasema, kumbe wananitazama hivi, kumbe wanafikiri mimi ni, kumbe wananiona hivi, kumbe wewe ndio ulifanya, kumbe yeye ndio alisababisha. Vitu vilivyojificha ambavyo vilikuwa vinaumiza mahusiano yenu kwa kutokujua, vilikuwa haviongelewi, vinakuja juu namna hii, vinaibuka juu namna hii. Vimekuja kwa ajili gani? Vimeletwa na nini? Mgogoro. Mgogoro. Alikuwa hajawahi kukwambia anakuchukia sana, lakini kwenye mgogoro ndo anaweza kukwambia kwanza nakuchukia mno, yani natamani ungekufa wewe. Unajua okay, ndio maana. Ndio maana. Kwanza ndio maana hata mimi niliamua kucheat tu kwa sababu una cheat. Unagundua ndio maana kumbe ilikuwa ni intentional. Sasa zile sumu zilizojificha zile zina uwezo wa kuja juu na zikaonekana vizuri mnapokuwa katika mgogoro, kwa ukaelewa okay, so we need to deal with this thing. Lakini faida ya pili, migogoro inaboresha mawasiliano. Baada ya kusuluhisha mgogoro, mnaweza mkajigundua kwamba shida kubwa iliyowafanya mkatumbukia kwenye mgogoro mlikuwa hamuwasiliani, huagi, husemi utakuwa wapi, husemi mipango yako, hujui anataka nini, hujali hisia zake, hujui yeye anavyosema anataka kuheshimiwa, anaheshimiwa vipi. There were no communication. Baada ya mgogoro ndo unagundua okay, anashukuru kwamba amesema kweli. Kumbe ningechemka sana, ningekosea sana hapa kwa sababu nilikuwa si communicate, nilikuwa siwasiliani vizuri, nilikuwa situmii zile 5 love language, nilikuwa situmii lugha yake, nilikuwa siwezi kuwasiliana vizuri. Sasa nimeelewa kwa sababu mgogoro huu. Kwa hiyo unaanza kucommunicate sasa. Unaanza kujua kumbe shida yangu ilikuwa sio msikilizaji. Unaanza kujua kumbe shida yangu ilikuwa sio mzungumzaji, sikuwa nazungumza kwa ujasiri, I wasn't a confident speaker. Unaanza kujua kumbe shida yangu hapa nilikuwa sijui kusoma alama ya lugha au lugha ya mwili, non-verbal language, kwamba hapa kumbe akifanya hivi maana yake ni hii, kumbe akisema I don't want maana yake anataka, kumbe akisema msiniguse maana yake anataka nimguse. Sasa nimeelewa. Baada ya mgogoro ndio una mawasiliano haya yana zile communication channels zinakuwa unblocked, zinazibuliwa, mnaanza kuwasiliana vizuri. Lakini faida ya tatu, mgogoro unaamsha penzi lililofifia. Mgogoro unaamsha penzi lililofifia.
Penzi lililofifia au lililokufa. Maanake nafahamu penzi inawezekana likawa limekufa kabisa. Mgogoro ukija unaliamsha. Jamaa alikuwa harudi, halali nyumbani, anachelewa kurudi. Baada ya mgogoro anaanza kurudi, anaanza kuwahi, anaanza kuongea na wewe. Mlikuwa hamfanyi tendo la ndoa, mmeshaliacha miaka mingi, muda mrefu, sasa hivi mnaanza kufanya taratibu. Mlikuwa hamna muda wa kutoka, sasa hivi mnaanza kutoka taratibu, kwa sababu mgogoro ulioibuka mkausuluhisha. Sasa kumbuka faida hizi za migogoro, note this very careful. Faida hizi za migogoro huja zaidi pale ambapo mmemanage kusuluhisha mgogoro, mmefanikiwa kusuluhisha ule mgogoro. Hizi faida unaweza usizione pale ambapo mgogoro unaendelea, ila mkifanikiwa kusuluhisha unaona mgogoro. Sasa baadhi ya vitu mlikuwa hamfanyi, baada ya mgogoro unaanza kuona ile let's start afresh, ngoja tuanze upya. Mnaanza kuongea, mlikuwa hamuongei. Mnaanza kutabasamiana, mlikuwa hamtabasamu. Mnaanza kutoka, mlikuwa hamtoki. Mnaanza kwenda kwenye hobi zenu, mlikuwa hamna hicho kitu. Kwa kale kapenzi kalikofifia au kalikofariki kabisa, kalikuwa kameshawekwa mpaka na matanga, kanafufuka upya. Faida ya nne na ya mwisho, mgogoro unamweka mtu kwenye majukumu yake. Mgogoro unamweka mtu kwenye majukumu yake. Yamkini mlikuwa mnagombana kwa sababu halipi ada. Baada ya mgogoro kuwa mkubwa na watu wakaja nini, mkaita si mchungaji, mkaita si shehe, mkaita si best man, matron au wazazi, wakawaambia bwana, haiwezekani, wewe ni mwanaume inabidi ufanye hivi. Mwisho wa siku baada ya mgogoro mnashangaa anaenda shuleni kwenye vikao vya watoto, mnashangaa analipa ada from nowhere. Unaambia bwana asante bwana, ada sasa hivi watoto wanalipiwa vizuri, unapewa tu shukrani huko na walimu. Kumbe ameanza kulipa ada. Alikuwa halipi ada kwa sababu mgogoro ulivyokuja ukamtikisa tikisa, akaona da, kumbe sasa hapa nimesemwa na wanaume wenzangu, nimeonekana mimi sio responsible kabisa, mimi ni mwanaume bogus kabisa, inabidi sasa nianze Mgogoro umekuja, ulikuwa unamchukulia poa tu mume wako, mgogoro umekuwa mkubwa, mmekaa vikao, umesemwa kabisa kwamba wanawake hawako hivyo, mke aliolewa anatakiwa awe mature, unatakiwa umheshimu mume wako, unatakiwa ufanye hivi, mwanamke pika chakula, mpike mke wako. Kwa hiyo unakuja da, I say, kumbe nilikuwa nimechemka sana, kumbe nilikuwa nimekosea sana. Unaanza kurudi kwenye nafasi yako ya mke, unaanza kurudi kwenye nafasi yako ya mama, unaanza kufanya mambo ambayo ulikuwa hufanyi. Kwa nini umejifikia hapo? Umefikia hapo ni kwa sababu mgogoro umekupelekea kurudi kwenye majukumu yako. Mgogoro umekupeleka kusimama kwenye majukumu yako ambayo uliyakwepa kwa muda mrefu, uliyakataa kwa muda mrefu, ulijitenga nayo kwa muda mrefu, na yamkini ndiyo yakasababisha mgogoro huo. Faida hizi nne mnaweza mkazirealize, mkazipata pale ambapo mnaweza kusuluhisha mgogoro wenu vizuri. Na hizi faida zikufungulie macho yako ya kuangalia faida hizi kwenye mgogoro badala ya kuangalia athari ambazo ni negative tu zilizoko katika mgogoro. Naomba nikwambie, mgogoro unaweza kuwa mbaya kwenye mahusiano, lakini pia ukiamua kuutazama positively au katika hali chanya, unaweza kupata vitu ambavyo vinaweza vikaboresha mgogoro wako. Asante.